Taasisi mbili zinazojishughulisha na masuala ya vijana na jamii zimeshauri kuwepo kwa taratibu za makundi mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja kushiriki katika zoezi la uchangiaji damu ili kusaidia kuokoa maisha ya mama na mtoto wasipoteze maisha kwa kukosa damu. Wakizungumza wakati wa zoezi la uchangiaji damu, viongozi wa taasisi hizo za vijana wamesema suala la uchangiaji damu linahitaji kupewa kipaumbele kwenye jamii na sio kulichukulia kama jambo la kawaida. Kwa upande wake, meneja wa Damu Salama Kanda Mashariki amesema wanashindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa damu kutokana na jamii kutokuwa na mwamko na hamasa, hivyo watahakikisha wanajenga hamasa kwa jamii ya uchangiaji damu.
Wito wangu ni kwamba tujitoe kuchangia damu kwa sababu hakuna kiwanda cha kutengeneza damu. Damu inapatikana kutoka tu kwenye mwili wa mwanadamu. Tujue kwamba kuchangia damu ni jukumu letu. Hakuna chanzo chochote kingine cha kutengeneza damu isipokuwa sisi.
Tunapopata fursa ya kuchangia, ninaomba tupokee ule wito na vile vile tutumie jitihada kubwa na kushauri wengine waweze kuungana katika kuchangia hiki kitu, kwa maana kina uhitaji mkubwa sana katika jamii.
Changamoto ilikuwa ni kwenye elimu, kwamba wananchi bado walikuwa hawana mwamko wa kuchangia damu, kwa sababu ilikuwa ni kwamba wengi wanachangia damu mpaka awe na mgonjwa hospitalini. Ndio hiyo ilikuwa changamoto kubwa, kwamba lazima awe na mgonjwa ndio achangie. Lakini tunavyozidi kwenda, tunaona jamii inaendelea kuhamasika na tunahakikisha kwamba mwaka 22 23 angalau tutafikia malengo ambayo tumejiwekea kukusanya damu, kwa sababu Wizara ya Afya kupitia kwa Mheshimiwa Waziri ameshaagiza mifuko ya damu kwa nchi nzima na inatolewa bure kwa vituo vinavyokusanya damu. Kwa hiyo swala hilo la mifuko changamoto imetatuliwa. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kwa mwaka huu tutafikia malengo.